Kila sababu ya kusema Bwana wewe ni mwema. Bwana wewe ni mwema. Bwana wewe ni mwema. Haleluya. Ninapoona wanawake nafurahi. Mwambie jirani yako kwa salamu tu, mwambie mkurugenzi anakusalimia sana. Anasema anakupenda. Amen. Mungu abariki wanawake. Baba yetu, baba mwangalizi pamoja na kamati yako, tunapenda kumshukuru Mungu sisi kama wanawake idara ya WWK katika section yetu hii nzuri ya Tegeta A. Hawa ndio wanawake wako baba wa section nzuri ya Tegeta A, wamefurika ndani ya ukumbi huu, hata viti havitoshi. Tupo tunaendelea kuleta viti vingine, usiwe na wasiwasi. Haleluya! Tumewaka, hatuzimiki, tume.
Haleluya. Sasa ni wakati mzuri tena nakwenda kumkaribisha mzee wetu Mchungaji Shila kwa ajili ya somo zuri zuri kabisa. Karibu sana baba, Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Wanawake, asante. Sijui vizuri salamu yenyewe, nadandia tu. Asante sana, nashukuru sana sana kwa kuitikia vizuri namna hiyo. Majina nilishatajwa hata asubuhi nilikuwepo. Naitwa Mchungaji Charles Shila. Mimi ni mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG Kunduchi aka Mlima Makimbilio pale Mtongani. Nafurahi kuwaona. Nichukue nafasi kumshukuru mwangalizi na kamati yake kuona vema nisimame kwenye kongamano hili kubwa zuri namna hii. Bwana anisaidie niweze kukidhi matarajio yenu na matarajio ya Mungu. Tunamtumikia Mungu aliyetukuka sana na anatarajia tumtumikie kwa viwango hivyo vya utukufu wake. Lakini pia nimshukuru Mungu sana kwa kamati kuridhia kwamba ni mmoja, ni mara ya kwanza kunena kwenye kongamano kubwa kama hili la section, kwa maana ya kubwa kubwa section. Na leo naona kama alivyosema mwangalizi wa jumbe ni wengi wa kutosha. Hebu jipigie makofi, jipongeze. Niko hapa kama mwalimu ambaye nimepewa nafasi hii ya kuwa pamoja nanyi. Tunakwenda kuongea somo ambalo ni tunajikumbusha tu. Tunafanya ibada kila wakati. Jumatano kuna ibada, Jumaa kuna ibada, Jumapili kuna ibada, zingine mbili. Pia kuna ibada zingine za wanawake kwenye siku yenu ya Jumanne. Jumatatu vijana wanapepo siku yao na CMF Jumanne wengine, na vikundi vingi vya kwaya na uimbaji wa aina mbalimbali. Tunakuwa na ibada kila siku wiki nzima. Hili jambo nalokwenda kuongea ni jambo ambalo ndio maisha yetu. Ibada ndio maisha yetu. Jamani, ibada ndio maisha yetu. Ibada inapaswa kuwa ndio maisha yako. Fungua Biblia yako sasa, tuanze somo letu kutoka kitabu kile cha Yohana sura 4. Tutaanzia kitabu kile cha Yohana sura 4 na mstari wa 19 hadi wa 24. Naomba ufungue hapo, tuanzie hapo Yohana sura ya 4 mstari wa 19 mpaka ule wa 24. Yohana sura ya 4 na mstari wa 19 hadi wa 24. Nami ninaenda kusoma kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yule mwanamke akamwambia, naona ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambaye hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala huko Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, Sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa hiyo na saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, yeye atakapokuja atatufunulia mambo yote. Moyo wa ibada, moyo wa ibada, moyo wa ibada. Tumesoma vifungu viwili vya muhimu sana vinavyotufungulia ukurasa au mwanzo wa somo letu. Yako maneno mawili makuu yametajwa pale, kuna moyo alafu kuna ibada. Kuna moyo na kuna ibada. Ni maneno mawili yameunganishwa kwa lengo kuu muhimu sana la kutuwezesha kukumbuka ya kwamba ibada inaambatana na moyo moja kwa moja. Ibada inaambatana na moyo. Bila moyo ibada, au moyo ukiwa vibaya, na ibada lazima iwe mbaya. Kwa hiyo kuna neno moyo na kuna neno ibada. Lakini pia tumesoma vifungu viwili vimetupa maneno mengine, ibada yenye maana. Kwenye Warumi 12 mstari wa kwanza hadi wa pili tumeambiwa habari ya ibada yenye maana. Lakini kwenye kitabu cha Yohana tunaambiwa habari ya abuduye halisi. Maana yake tunaambiwa pia kuna ibada halisi. Kwa hiyo kuna moyo, kuna ibada, kuna ibada yenye maana, alafu kuna ibada iliyo halisi. Haya maeneo yote tutayaangalia pamoja, tutayaunganisha ili hatimaye tupate sasa muhtasari mwisho kabisa kwamba moyo wa ibada unaotakiwa tuweze kuwa nao ni moyo wa jinsi gani. Somo letu. Jina la Bwana libarikiwe, watu wa Mungu. Siku ya leo nataka tuanze na kujiuliza swali hili. Ibada ni nini? Tunaposema ibada, tunaanza na somo ibada. Kama nilivyosema, ibada ndiyo maisha yetu. Ndiyo maisha yetu tuliyookoka. Yaani ukisikia mahali ibada ndiyo maisha tunayoishi. Ninazo tafasiri mbili, lakini zinaweza kuwepo nyingi za upana mbalimbali, lakini mimi nataka nizingatie mbili. Ya kwanza, maana ya ibada. Ibada ni mtindo wetu wa maisha. Simia mtu anaambiwa mwabudu Mungu au mcha Mungu ni mtu wa ibada. Mcha Mungu ni mtu wa ibada. Sasa ibada ni nini? Ibada ni mtindo wetu wa maisha unaomuonyesha Mungu heshima. Mtindo wetu wa maisha unaoonyesha heshima mbele za Mungu, kumuonyesha anastahili kuabudiwa, kumuonyesha heshima kwa yeye ametukuka, yeye peke yake ndiye anapaswa kuabudiwa. Kwa ibada ni mtindo wa maisha ambao unamuonyesha Mungu heshima kwa njia ya maneno yetu, kwa njia ya matendo yetu na kwa njia ya mawazo ambayo yamejificha, lakini baadaye anatokeza kwa njia ya maneno na kwa njia ya matendo. Kwa ibada ni mtindo wa maisha. Unaishi maisha aina gani yanayoonyesha unafanya ibada ya namna gani? Maisha unayoishi ni ibada.
Twakusifu Mungu wetu, Baba wa pekee, twakuinua Mfalme, unayestahili kuinuliwa. Twakusifu Mungu wetu, Baba wa pekee, Sababu ya kukusifu wewe Baba, tukupe nini e Bwana, tukulipe nini e Bwana?